Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wengi wanakuambia life isn't fair at all, yani maisha huwaga hayako na usawa hata siku moja. Yamekuwaga ni maneno ambayo wengi wamekuwa wakiyaongea and HAS_BILLION pia nikipata airtime na kusogezea yale ambayo wamekuwa wakiyaongea. Kuna wakati wengine anakuambia usimdhalau ambaye haumjui kwa sababu hauwezi ukaijua future yake iko wapi, lakini pia usije hata siku moja ukahisi kwamba umefika kwenye mambo ambayo unayafanya, kwa sababu pia hawezi ukaijua kesho yako iko namna gani. Ninayo taarifa mbaya, taarifa ambayo kwa wale ambao walikuwa na ugomvi na Irene Uwoya basi wanaweza kawa wanachekelea sana sana sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wana ukaribu zaidi na Irene Uwoya wanaweza wakawa wanalia sana sana sana. Of course ni taarifa mbaya ya Irene Uwoya kuweza kuibiwa akaunti yake ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, akaunti ambayo amekuwa akiitumia kwa miaka yote tokea tumemfahamu mpaka leo ambavyo nanisikia ndo tumeipata hii habari mbaya yeye kuweza kuipoteza akaunti yake hiyo ya Instagram. Lakini pia Irene mwenyewe ameweza kutangaza kwa kutumia moja kati ya peji kubwa zaidi za mitandao ya kijamii ambayo inamilikiwa na moja kati ya warembo, mimi napendaga kuwaita Tanzania ni sweetheart, nayemzungumzia Sepetu, Wema Isaac Sepetu, kwenye sehemu ya comment mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuamua kuambia Watanzania, watu wa Kenya, watu wa Uganda na watu wa nchi zingine zote duniani kote ya kwamba jamani, hali sasa hivi haieleweki kwa upande wa Irene Uwoya. Naomba wakati mnasubiria kupata update zake, msifuate kila ambacho kimewekwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kule kwenye mitandao ya kijamii ya Irene sio sehemu tena sahihi ya kupata taarifa zake. Wema ameamua kutumia akaunti yake ya Instagram ile ya Wema Isaac Sepetu official kabisa, ikabidi aweze kutufahamisha Tanzania kwamba akaunti ya Irene Uwoya sio tena akaunti sahihi kwa sababu akaunti hiyo imehakiwa, yani imechukuliwa ama ina matatizo. Wema aliweza kuposti kwa kuandika Instafam, our beautiful queen right here amepatwa na tatizo kwa akaunti yake na kwa sasa mnaweza kumpata kwa backup akaunti yake. Akawa amemtag at Irene Uwoya 8_backup, at Irene Uwoya 8_backup, at Irene Uwoya underscore backup, at, I mean hii ni at Irene Uwoya 8_backup, at Irene Uwoya 8 underscore pia backup. Na Wema Isaac Sepetu bila kinyongo alisisitiza akasema, jamani, let's follow her please, pole baby. Na akawa amemaliza kwa kuandika hivyo kwenye hii account mama zaidi ya Instagram. Lakini pia hakuwa peke yake ambaye aliandika hivyo, bali pia alikuwa na uwepo wa Irene, kwa sababu Irene naye alikuja akasema oh love, akaweka alama ya makopakopa matano hivi, kopa tano hivi, na alama pia ya mtu ambaye ni kama anaonyesha love, kama same pia ku appreciate kile ambacho kilikuwa kinafanyika. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wa Wema Isaac Sepetu ameamua kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ana mapenzi na bado yuko na mapenzi ya uhakika zaidi. Sasa hapo kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa na kuanza kumuuliza Irene Uwoya, je, Irene Uwoya, si ulisema hauna urafiki na Wema Isaac Sepetu na ilifikia hatua mpaka kwenye moja kati ya event za kushukuru we kutimiza umri fulani hivi ulimtenga Wema eh? Na ilikuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuuliza maswali, na miongoni mwa watu ambao walikuja hapa ni Faraja Ali. Faraja Ali amekuja akasema Irene Uwoya, akawa amemtagi at Irene Uwoya 8_backup, si ulisemaga hauna urafiki na Wema wetu?
Si ulisemaga una urafiki na Wema wetu, yani hauna urafiki na Wema wetu? So ilikuwa ni moja kati ya swala ambalo amekuja akauliza ili kuweza kufahamu kama kweli Irene Uwoya yule yule ambaye tunamfahamu haina urafiki na Irene, I mean na Wema Sepetu. Lakini pia hakuwa peke yake. Of course nikijaribu kusoma hapa comment za watu, ni watu wengi, na watu wengine pia nao pia wanajaribu kuulizia vipi kwa upande wako Irene Uwoya, umeamua kuna wewe kuwa sehemu ya watu ambao unaonesha ukaribu na Wema wakati ulishaonesha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao hauna urafiki na Wema Isaac Sepetu. Kwa mfano pia I mean pia Wema Sepetu dati ambaye ni miongoni mwa marafiki na Wema Isaac Sepetu ama mashabiki amesema, Wema haunaga vinyongo wewe, yani wewe haunaga shida kabisa na mtu. Ndipo ambapo pia tumepata airtime ya kumuona official pia Amina akasema ah, sana ana moyo sana huyu dada. Lakini pia kuna Get Correction akasema Wema Sepetu wewe ni tajiri wa roho nzuri nzuri sana sana. Ni miongoni mwa watu ambao unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo hawa wote wanaonesha kwamba Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa watu ambao huwa hawana matatizo na mtu yeyote yule. Neri anakuambia si huyu alisema hana urafiki na wewe, au si huyu alisema hana urafiki na wewe, imekuwaje tena unafanya hivi? Lakini du, I say Irene Frederick akaja akamwambia Frida sana, huyu dada ana roho mbaya, Wema ana roho nzuri sana kama jina lake, na ana moyo ama roho ya kizungu sana sana yule dada. Yani huyu dada akizungumzia kwamba Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa watu ambao wana roho ya kizungu sana sana sana. Kwa mfano wa Red Rat anakuambia hapo ndo najaribu kufikiria hilo tena, nasema hata wiki mbili hazijapita. Yani anamaanisha kwamba inaonekana Irene Uwoya alisema kwamba hana urafiki na Wema Isaac Sepetu na hata siku mbili bado hazijapita, lakini bado Wema Isaac Sepetu hakulijali hilo. Ameona Irene Uwoya yuko kwenye matatizo, amekuja kwenye akaunti yake mama kabisa official na kuamua kumwambia kwamba hana tatizo kabisa. Official Winnie anasema kwamba jamani, lina roho mbaya sana. Nadhani hapa alikuwa anajaribu kumwambia Irene Uwoya kwamba ana roho mbaya sana sana sana. So ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo maybe kuna ugomvi fulani ambao ulishawahi kujitokeza siku za nyuma, na Irene Uwoya akawa ameonyesha kwa namna gani ambavyo yeye hahitaji kuelewa chochote kile. Wema Sepetu anakuambia mtu na roho yake, unakuta watu wana comment sasa sijui ndo nini. Yeah, najaribu kuangalia hapa comment za watu, watu wanasemaje, lakini kwa kifupi ni kwamba taarifa ambayo tumeipata ndio hiyo, taarifa ambayo sio nzuri hata kidogo. Watu wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo hawajapenda kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na all in all watu wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wana mind sana kile ambacho Irene Uwoya alikifanya kwa Wema Isaac Sepetu, lakini pia namna ambavyo watu wanasifia kitendo cha Wema Isaac Sepetu kuendelea kumsupport Irene Uwoya, mbali na kwamba Irene Uwoya amekutana na matatizo kama haya. Hata hivyo pia kwa upande wa Irene Uwoya, naye pia kwa namna moja ama nyingine ameanza upya kabisa na ana posti tatu tu kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na kwenye hizi posti zote ambazo anazo ni posti za aina moja, yani ni posti za aina moja na zote hazina muda zaidi ya masaa 12 kama ambavyo mnaweza pia mkawa mnaona hapo. Posti zote zina masaa patayo 12. Amesema jamani, I'm back like I never left. I'm back like I never left. Imekuwa ni comment yake ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuiposti Irene Uwoya kwenye hii akaunti yake mpya ya Irene Uwoya 8_backup. Na lazimika kuitaja hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao pia mtatamani kumfahamu Irene Uwoya kwa wapi, so hii ni moja kati ya sehemu sahihi zaidi ya kuweza kumpata sasa hivi Irene Uwoya. Na mara baada ya kuweza kukamilisha hili pia ana post nyingine pia ambayo ameiposti ya location hiyo hiyo akasema Mrs Somebody. So hii itakuwa ni story nyingine, nadhani nitawasogezea Mrs Somebody. So Irene Uwoya pia amepata mtu mwingine, I don't know, lakini inawezekana pia kama amepata mtu mwingine, sababu ameshatuambia kwamba yeye ni Mrs somebody. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Irene Uwoya anatuthibitishia hili pia. Lakini tukiachana na hili pia tunaweza tukaenda pia tukaangalia post yake nyingine ya mwisho ambayo yeye ameiposti. Na kwenye hii post bwana, yeye ameweka picha ile ile ambayo alikuwa eneo lile lile, akasema Instafam, thanks for the love and support. Akawa amemtaja mtu ambaye ameweza kumdhamini kwa muonekano ambao wanao, kama sehemu pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo still bado anaendelea kushow love kwa kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Kwa kifupi ni kwamba mwana HAS_BILLION Irene Uwoya account yake haiko good, ina matatizo, lakini amerejea tena upya kwa kutumia hii account nyingine mpya ambayo unaweza kawa unaiona, lakini pia ambayo ninaitumia right now kukufikia wewe hapo ulipo kuweza kufahamisha ni nini ambacho kiko kinaendelea. So nitaendelea kuwapa pia update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Make sure kwamba umetune in kupitia hapa HBTV, lakini pia make sure kwamba umetufollow na umesubscribe kwenye hii account yetu ya YouTube kwa ajili ya kuendelea kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and have a good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.